Jangwani Kariakoo ambapo kunafanyika mkutano na wanahabari. Kubwa zaidi ni kuelekea wiki ya Mwananchi, lakini meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ali Shaban Kamwe yupo hapa, atatujuza kinaga ubaga kinachojiri kutokea hapa.
Hii nishike au niweke tu chini? Nishike vizuri eh? Sawa. Habari za asubuhi ndugu zangu waandishi wa habari. Nafahamu mkutano huu uko mubashara kabisa kupitia Azam Sports 1, kupitia Yanga TV na vyombo mbalimbali vya habari, na kufanyika hivyo maana yake kunanipa nguvu na sababu sasa ya kuwakaribisha wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu yetu Young Africans, Watanzania wote wapenda michezo kufuatilia mkutano huu mubashara kutokea hapa makao makuu ya klabu yetu Jangwani jijini Dar es Salaam. Niwapongeze ndugu zangu waandishi wa habari kwa mwitikio mkubwa ambao mmeuonyesha. Mmekuja kwa namba kubwa na bila shaka yoyote tukio hili lina hadhi ya kuwa tukio kubwa kwa sababu mmeliheshimisha kwa namba ambayo mmekuja nayo. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hilo. Kikao cha leo au mkutano wa leo una ajenda moja tu, na ajenda hii inahusu wiki ya wananchi, inahusu tamasha kubwa zaidi barani Afrika, tamasha bora zaidi barani Afrika linaloandaliwa na klabu ya mpira wa miguu ambalo linaitwa Wiki ya Wananchi. Kikawaida tunakuwa na wiki nzima, alafu tuna kilele cha hiyo wiki ya mwananchi. Kwa mwaka huu kilele cha wiki ya mwananchi ni tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka 2025, na tarehe hiyo imeangukia siku ya Ijumaa. Tamasha hili litafanyika uwanja wa Benjamin Mkapa na muda wa tamasha kuanza ni saa 5 kamili asubuhi. Naomba nirudie, tamasha la wiki ya mwananchi kilele chake ni tarehe 12 ya mwezi wa 9 mwaka 2025, na litafanyika tamasha hili ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia saa 5 kamili asubuhi. Kama ilivyokuwa ada, tamasha hili linakusanya vitu vingi. Linakusanya burudani, linakusanya mchezo wa mpira kwa maana ya kuwa na mechi ambazo zinachezwa pale. Kwenye upande wa burudani, kwenye upande wa football tumezingatia pia kutokea tamasha lililopita viwango vya ubora ambavyo tuliviset na nini tukifanye kwenye tamasha hili la mwaka huu. Kwa mfano, mwaka jana klabu ya Young Africans iliweka historia kwa mara ya kwanza kujaza viwanja viwili siku ya tamasha la wiki ya mwananchi. Mwaka huu nina uhakika wa 100% mashabiki wa Yanga, wanachama wa Young Africans Sports Club watakwenda kurudia hili la kujaza viwanja viwili, Benjamin Mkapa na uwanja wa Uhuru. Na hili tumeliongezea tukio. Sasa silisemi leo kwa sababu wako watu saizi masikio wamesimama, wanasubiri Yanga tuseme nini, waende wakaboreshe tu kidogo pale na wao waseme. Sasa hili silisemi nini tutaboresha kutokea pale ambako tulijaza viwanja viwili mwaka uliopita. Hili naomba niliweke akiba na nitalisema siku ya Ijumaa, siku ya Alhamis inshallah. Yaani baada ya shughuli nyingine yote kumalizika, nitalisema hili siku ya Alhamis, siku moja kabla ya tamasha, maana yake ni tarehe 11. Ili tubakishe uwezo wa akili yetu kwenye kufikiria mambo, wanufaike wanayanga wenyewe, tusifikirie kwa ajili ya watu wengine. Watu wakifikiria vitu vizuri hapa Wanufaika wa kwanza wawe mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu Young Africans. Kwa hili nitalisema tarehe 11. Lakini la pili ni eneo la burudani. Eneo hili tulirudi nyuma kama club kupitia idara yetu ya wanachama, idara ya habari na idara yetu ya masoko. Tulikusanya maoni kupitia waratibu na viongozi mbalimbali wa Yanga, maoni yao kuhusu tamasha lililopita, nini kiboreshwe kutokea pale na nini wanawish kukiona, kwa sababu kimsingi wao ndio wateja wetu. Unawafanya jambo lazima urudi kwa wateja wako ufanye analysis, nini ukiboreshe na nini unapenda kukiona. Kwa hiyo mwaka huu katika mambo ambayo tumeyaboresha kwenye tamasha la Wiki ya Mwananchi, namba moja kwanza ni jinsi ya upatikanaji wa tiketi. Nitakuja kuwaelezea hapa. Tumeboresha sana namna ambavyo mshabiki wetu, mwanachama wetu na mpenzi wa klabu Young Africans atakavyoipata tiketi yake ya Wiki ya Mwananchi. Lakini namba mbili, tumeboresha pia namna gani Mtanzania atakayekata tiketi atakuwa na urahisi sana kuingia Benjamin Mkapa. Atakuwa na urahisi sana kuingia uwanja wa Benjamin Mkapa. Yaani watu wanaokaa tiketi za mzunguko wawe na utaratibu wao mrahisi wa kuingia Benjamin Mkapa. Watu wanaokaa tiketi za jukwaa la machungwa wawe na utaratibu wao mwepesi wa kuingia uwanjani. Tiketi za VIPC, VIPA na VIPB hivyo hivyo, kuwe na utaratibu rafiki, kwa sababu unajua hili ni tamasha na linakusanya watu wengi. Watu wanakuja na familia zao. Mtu hawezi kuja kwenye tamasha kubwa kama hili akamwacha mkewe, mtoto au mama yake, baba yake nyumbani. Atakusanya familia yake aje nayo Benjamin Mkapa. Sasa hiyo familia atakayokuja nayo, Young Africans Sports Club tumezingatia asipate shida. Ukikaa tiketi yako za familia, ujue nitakwenda uwanjani fresh na nitaingia fresh, sitasumbuliwa popote. Eneo la tatu, watu wakishaingia viwanjani, huduma mbalimbali za pale uwanjani tutahakikisha kwa research tuliyoifanya zinakuwa huduma rafiki ambazo Mtanzania mshabiki wetu yeye na familia yake wataenjoy pale ndani. Eneo lingine ni eneo la burudani. Tumefanya vikao vingi sana, vingi sana na wasanii ambao tumewapendekeza na wamependekezwa pia na maoni ya wanayanga wengi kuja kutoa burudani kwenye kilele cha Wiki ya Wananchi. Tumezungumza nao kwa kina, tukiangalia standard za performance za event kubwa zinazofanyika kiwanjani. Standard, unajua kuna namna yetu, yes, lakini kuna standard ambazo hizo standard ni lazima club ya Young Africans ni lazima tuzifikie ili Mtanzania anayekuwa uwanjani apate burudani 100%, Mtanzania anayekuwa nyumbani apate burudani 100%. Kwa hiyo tumefanya vikao vingi na tumekubaliana. Tumekubaliana na wasanii watakao perform wote kupandisha kwenda kwenye standard ya juu ya daraja A la performance tunapokuwa kwenye viwanja vya mpira. Kwenye eneo sasa la football, kwa maana ya mechi, tuna mechi ya dada zetu Yanga Princess ambao nafikiri nyie wote ni mashuhuda. Timu yetu ya mwaka jana tuliyokuwa nayo tumeiongezea quality zaidi mwaka huu. Tumefanya usajili mwingine mkubwa na bora sana kwenye timu yetu ya wanawake. Bora sana. Bora sana. Tumemrudisha pale mtaalam Precious yuko pale kwenye midfield. Tumemrudisha pale Mainako Maimuna Hamis yuko pale kwenye midfield. Alikuwa Misri huyu. Tumeonyesha jeuri ya pesa ndugu zangu kwenye kila timu. Precious alikuwa Simba Queens, tumemrudisha Yanga Princess. Mainako alikuwa Young Africans akaenda Misri. Tumeona this time around tunataka tubebe makombe yote. Mainako naye amerudi nyumbani. Tumemrudisha Winket Kelly, fullback ya mpira imerudi nyumbani. Tumebakisha wachezaji wetu bora kina Aragesh wapo, Kina Adebis wapo. Tumebakisha krimu yetu bora yote ya last season. Yule center defender wetu Igwe katikati, kama tulikuwa wanamzengea zengea hapa, tukambakisha, yupo. Tumpongeze sana mratibu wa hii timu Kibwana Matokeo, kafanya kazi nzuri kushirikiana na viongozi wetu wa juu. Kwa hiyo kwenye Yanga Princess sasa hivi, ndugu zanguni, kama zamani ulikuwa unajua kwamba tamasha inaanza mapema, patakuwa pana mechi tu pale pale zinaendelea, alafu jioni nitaingia mimi jioni kuangalia mechi. Hapana, utakosa burudani. Tumezingatia anayeanza asubuhi kuingia apate burudani. Kwa hiyo mechi ya Yanga Princess ni mechi bora, na mtaona timu ambayo inafanania kuwa machampion wa ligi ya wanawake kwa msimu unaokwenda kuanza wa 25 26. Kiachilia mechi hiyo, patakuwa na mechi nyingine, mechi pendwa zaidi kwa watu wote wanaokuja viwanjani, mechi ya viongozi wa Yanga na celebrity wa Young Africans, mechi ya viongozi wa Young Africans Sports Club na mechi ya celebrity. Hii mechi msifikiri kwamba timu nyingine hawatamani kuwa nayo. Shida ni hao viongozi wanaojua football wapo. Yaani wanaweza kuwa wanatamani kutengeneza kamechi kamoja ka viongozi labda na wasanii. Shida sasa hao viongozi ambao watavaa njumu wakacheza hiyo mechi wapo? Kwa hiyo inabakia kuwa kwetu peke yetu. Kwa hiyo tuna hiyo mechi ambayo kimsingi mwaka jana nilipigwa benchi. Niliingia kipindi cha pili mwishoni. Lakini kwa uwezo ambao nimejiimarisha mwaka huu, hii mechi naanza. Hii mechi naanza kikosi cha kwanza. Na wasipokuwa makini kina engineer kitambaa pia kitakuwa mkononi kwa mwenyekiti hapa. Takuwa na captain. Nataka nicheze hii mechi dakika zote. Yaani kama kuna kocha wa hii timu anafikiria saa hizi kuniweka bench au kunifanyia sub, ajue mimi natwanga zote. Niko fiti, uwezo nao, na sasa hivi nina raha, sina stress kichwani. Natwanga zote, namaliza. Upande wa wasanii wapo. Watajiandaa kina Jim Mafufu hao, kina nani wengine, kina Fobi, kina Mboto. Mboto ni kocha yule. Kocha pekee ambaye hajawahi kushinda mechi, huyo Mboto huyo. Wapo wasanii wetu Young Africans ambao na wao mwaka jana walichapika, mwaka juzi wamechapika, mwaka huu wanataka kufuta huo uteja. Na sisi tumewambia kama viongozi wa Young Africans tuko imara. Unajua hii mechi safari hii hapa kidogo niwaelezee. Unajua hii mic kama inanibana bana hivi. Nikiweka hapa si sawa hapa. Hapa safi. Hivi mmemuona yule kocha wetu Romain Folz? Hii mechi unajua atacheza hii. Hii mechi ya viongozi wa Yanga na wasanii, Romain Folz atacheza. Na jana mimi nilikuwa Avic Town. Balakonte sikaenda national team. Sasa kama hapa kawa paeleweki eleweki pale. Mwalimu akasema embu shika ikapelo hii. Nikamate ile dimba la chini, hatari. Akakaa pale dimba la chini Romain Folz. Hatari. Alafu yule kocha wetu msaidizi Manu Rodriguez. Kwanza hilo jina tu ndugu zangu linakuonyesha ni mtu anayejua mpira. Manu Rodriguez atacheza pia hii mechi ya viongozi. Alafu tuna lile kocha magolikipa. Unajua sasa hivi Avi kuna session za kupiga penalty. Anadaka Diarra, anakuja Msheri, anakuja Komeni na kocha anadaka za kwake. Atacheza hiyo mechi. Kwa hiyo technical bench yetu ukiondoa Walter Harrison, wote ni wachezaji. Ukimuondoa Walter Harrison au wengine wote ni wachezaji na watakuwepo kwenye hiyo mechi. Kwa hiyo hawa wasanii watakuwa na press yao, mtakuja kuwasikiliza, ila mimi kwa niaba ya timu ya viongozi, timu yetu imeenea na tuko tayari kushinda hiyo mechi. Tunataka wanaokuja kwenye wiki ya wananchi pia wapate burudani ya hiyo mechi. Alafu baada ya hiyo mechi ndio tunakuja kwenye ile mechi kubwa sasa, ambayo kwa mwaka huu tumewaalika wenzetu wa Bandari kutokea Kenya. Tumewaalika Bandari kutokea Kenya. Hii mechi ndugu zanguni, hii mechi kubwa hii. Hii mechi tunatamani, na hii tumelifikisha kabisa kwa kocha wetu, matamanio ya wanayanga. Maana unajua baada ya kuiona Yanga mechi na Rayon Sports watu hawajaiona tena Yanga. Wanasikia tu mtu kala 4, mtu kala 5, mtu kala 7, zinakuja story. Tunatamani yani hata kwa dakika 20 hivi Hata kwa dakika 20 hivi, kitakachokwenda kufanyika tarehe 16 kionekane tarehe 12. Hata kwa dakika 20, 20 minutes tu. Mwalimu afungulie mbwa wote, fungulia booster zote, kulia, kushoto, katikati, kote, ili sasa Watanzania tunapowaambia kwamba Young Africans Sports Club tumefanya usajili bora, usajili wenye viwango, watu wakashuhudie kwa macho yao dhahiri shahiri. Kwa kuwaibia siri, ndugu zangu waandishi wa habari, yule mtu anaitwa Mohamed Doumbia. Yule mtu anaitwa Mohamed Doumbia. Mshasikia kitu kinaitwa AI, Artificial Intelligence. Sasa Doumbia ana ubongo wa kawaida wa kibinadamu kama huu wa kina Mavala, Mzumbe, ubongo wa kawaida wa kibinadamu ambao pia mchezaji mwingine anaweza kuwa nao. Alafu ana kakitu kamtambo fulani kakaongezwa kwenye kichwa chake ndio kakazalisha hiyo AI. Doumbia ni AI midfielder, artificial intelligence. Yaani kwenye level ya mwisho ya nyie wote kwenye kufikiria jinsi ya kupiga pasi, Doumbia ndo anakwenda juu yake hapo. Ukiingia saa hizi hapo Google ukaiuliza AI kitu, inakurudishia majibu kwa lugha yoyote, kwa swali lolote. Na ndiyo Doumbia yuko hivyo. Anakupa pasi ambayo ina majibu. We baba, either funga au rudisha mali hapa niitupe pengine. AI midfielder Mohamed Doumbia, mchezaji wa daraja. Meza anaokaa Doumbia ni meza ambayo anaongezeka Pacome, anaongezeka Lassine Kouma, anaongezeka Mudathir, anaongezeka Duke Abuya, anaongezeka Maxim pia. Wanaongezeka wataalam kwenye hiyo meza. Hiyo meza wakae wavunja kuni. Wanaongezeka wataalam kwenye eneo la midfield. Anapokaa AI ya mpira ndo anakaa wataalamu wengine, maprofesa wa boli wanakaa pale kujadili mambo. Huyu mtu ni hatari ndugu zanguni. Ni hatari. Huyu mtu mtakwenda kumuona tarehe 12 Benjamin Mkapa, Mohamed Doumbia akiwa anazungumza. Yako matukio anafanya fanya, na hizi mechi za kirafiki ni vile tu tunaocheza nao wanavifua. Wangekuwa wanawaambia mambo wanaofanya Mohamed Doumbia ni ya viwango vya juu, hayajawahi kutokea hapa kwa kawaida. Tumeongeza mtu anaitwa Celestine Ecua. Yaani kama kuna watu walikuwa wanaomba dua Yanga imuuze Mzize tupumzike, Mzize kabaki, afu imekuja na hilo dubuasha lingine Celestine Ecua. Yaani kama kuna wakati kocha akifanya sub, si kawaida kocha akifanya sub beki unaweza hata kuomba maji ukanywa upumzike. Sasa hivi kitokea kocha anamtoa Mzize akija Ecua. Ndio maana nawaambia, yani kama tutapata dakika 20 hivi mkaona, dakika 20 mkaona kidogo tu, kama si wawili watatu, kama si wawili watatu, wachezaji wa timu pinzani utasikia wanaanza kukohoa damu. Kama si wawili watatu, hiyo booster ikifunguliwa vizuri, yani tukimbie huku tukimbie huku, tupite katikati tupite huku, ni hatari. Naelewa vizuri, mimi nashinda Avic Town, nawaambia ninachokiona. Kila siku niko Avic, nawaambia ninachokiona. Na of course mimi ni na leseni B ya mpira, najua football. Leseni B ya kafu nayo, kwa hiyo najua football nini kinaendelea pale Avic Town. Timu yetu imesheheni ubora na imepanda maradufu. Na hii timu tunakuja kuizindua sasa tarehe 12 pale Benjamin Mkapa. Itakuwa ni timu ya hatari, na hiyo mechi katika mechi zote za wiki ya wananchi, hii itakuwa mechi bora zaidi kuwahi kuchezwa tarehe 12 Benjamin Mkapa. Sasa hiyo ni upande wa football activities. Tuna hizo mechi tatu ambazo zitapigwa pale Benjamin Mkapa. Upande wa burudani, maana nimeshaona wasanii wakiwa wana hamu, wana Yanga pia wana shauku bwana. Sasa sisi performance pale watasimamia kina nani? Performance ile ya Yanga nani watasimamia pale? Ndugu zanguni, tulituliza kichwa kwelikweli kutafuta wasanii ambao wataperform kwenye wiki ya wananchi, tukizingatia ubora.
Tunazingatia thamani na standard kubwa za kimataifa. Sasa hawa wasanii package yao, tutaanza kuitangaza siku ya kesho, kwa sababu siku ya kesho ndio tutafanya uzinduzi rasmi wa hamasa ya kuelekea kilele cha wiki ya wananchi, na uzinduzi huu utafanyika kwenye viwanja vya Zakhem Mbagala kuanzia saa 5 kamili asubuhi. Kesho ndo tunaanza uzinduzi wa hamasa. Kuna kitu mlikiona Mbeya mkachanganya hivi. Ule haukuwa uzinduzi, ule ulikuwa ni shughuli ya matawi. Yaani haya ni matawi tu ya Yanga yaliamua tu kuungana kusherehekea makombe. Ila uzinduzi sasa wa kuielekea wiki ya wananchi kilele chake, uzinduzi utafanyika kesho viwanja vya Zakhem. Na hapa nizungumze na wanachama na mashabiki wa Yanga. Kesho tunataka Dar es Salaam ibadilike iwe kijani na njano. Dar es Salaam ibadilike, yani kuwe na maandamano kutoka huku, kutoka huku, kutoka huku, kutoka huku. Wanayanga watiririke kwa wingi kuja viwanja vya Zakhem. Una baskeli, una bodaboda, una bajaji, una gari na wewe ni mwana Yanga, kesho tunakuhitaji viwanja vya Zakhem kuanzia saa 5. Mpaka sasa hivi ripoti nilokuwa nayo ya matawi ya Yanga ambayo yamepania uzinduzi, na of course unajua uzinduzi wa wiki ya wananchi haujafanyika Dar es Salaam kwa muda mrefu, ndio unafanyika safari hii Dar es Salaam kwenye viwanja vya Zakhem. Taarifa niliyokuwa nayo matawi ya Yanga yalivyopania kwenda pale Dar es Salaam, kesho inakuwa kijani na njano. Kesho kwenye uzinduzi Dar es Salaam inakuwa kijani na njano. Mtaona pande zote za Dar es Salaam zikiwa zinaelekea pale viwanja vya Zakhem, watu wakiwa wamependeza kijani na njano, wakiwa wanakwenda kwenye shughuli ya uzinduzi. Kwa kwenye shughuli ile ya kesho tutatambulisha pia baadhi ya wasanii ambao wataperform kwenye kilele cha wiki ya wananchi. Tambulisha baadhi na baadhi tutakuwa na session yao maalum ya kuwatambulisha. Yaani kutoka leo mpaka kufika tarehe 12 ni back to back matukio, back to back matukio, hakuna kupoa, ni back to back tu mpaka tunafika tarehe 12. Kwa hiyo kesho tutaanza kutambulisha baadhi ya wasanii ambao watumbuiza kwenye kilele cha wiki ya wananchi. Sasa nimezungumza yote hayo. Upande ambao sijauzungumza ni upande wa viingilio. Bwana, tushasikia kuhusu mechi, tushasikia kuhusu burudani, tunakwenda kwenye uzinduzi, viingilio vikoje? Na hili eneo nimeireserve maalum kwa sababu eneo hili lina eneo ambalo wanayanga kwa mwaka huu wamethibitisha kwamba wanalitaka sana hili tamasha. Sisi tarehe 20 kama na ngapi hivi tulikaa tukajadiliana, ilikuwa si 25 sijui ile 25 kuhusu viingilio. Tukakubaliana pale. Bana, tukienda labda mtu akitaka na package ya jezi na akae VVIP, kwa sababu kuna watu of course wanatamani VVIP experience. Tukasema watu hawa tuwatengee jezi tatu za msimu, tuwape hizi form 6 kama nilovaa mimi, ziko tofauti tofauti design zake, lakini pia wapate car gate pass, lakini pia watu hawa tuhakikishe wanakula na wanaenjoy kwenye eneo la VVIP. Ndio maana tukasema ni VVIP experience. Na eneo la VVIP ni eneo ambalo kimsingi linaweza pia kuwa eneo la connection, kwa sababu wanaingia watu tofauti tofauti pale, watu ambao wana maamuzi kwenye mataasisi tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa watu wengine ni eneo la connection. Kwa hiyo package hii tukaifanya kuwa shilingi 600,000. Tukakubaliana. Tukashuka pale kuna package ya Royal ambayo kawaida wanakaa VIPA. Tukasema hapa tufanye shilingi 300,000. Lakini wanapata jezi zao kama kawaida tatu, wanakuja kufuatwa, wanakuwa na escort, wanakuwa vizuri kila kitu. Tufanye package hii kwa shilingi 300,000, tukakubaliana. Alafu tukapanga viingilio sasa. Bana, VIPA iwe shilingi 50,000, tukapanga VIPB iwe shilingi 30,000, Tukapanga VIPC iwe shilingi 15,000, tukapanga jukwaa la machungwa liwe 10,000 na mzunguko tukapanga shilingi 5,000. Ndugu zanguni, isivyo ajabu, isivyo yani, katika hali ambayo hatujazoea, tiketi za VIPA leo tunazindua hapa presi, tiketi za VIPA zimeshakwisha. Tiketi za VIPA leo ndo tunazindua hapa, tuliweka tu kwenye mfumo pap, tukanyamaza, tukasema tusubiri press tuzindue, tutangaze na viingilio. Ndugu zanguni, tiketi za VIPA zimeshakwisha. Kwa maana yake sasa nguvu imehamia kwenye VIPB na VIPC. Na hapa Jangwani kutoka siku ya jana, sio kwamba watu wanakuja, watu wanamwagika kuja kufuata tiketi, watu wanamwagika. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba wanayanga wenzangu, tamasha hili limeshavuka levu ya kuwa tamasha ni tamasha kubwa na la kihistoria. Tamasha hili linabeba pride yetu, linabeba ukubwa wetu, linabeba hadhi na thamani yetu kama Young Africans Sports Club. Hatutakiwi kusubiri siku ya mwisho tiketi ndio zimalizike. Tunatakiwa kama unavyoona nchi nyingine, ndani ya masaa 24 48 tiketi zimekwisha. Na ndiyo kampeni yetu ya mwaka huu, tiketi zimalizike mapema mapema. Kwa hiyo niwaombe wanayanga, kwa mfumo ambao tutaanza kuuzia tiketi leo na kesho Dar es Salaam nzima, tunawaomba ukikuta station ya Yanga ya tiketi usipite, simama, nunua tiketi. Ukipita unaweza kuijutia udakika usipate tena tiketi. Sababu tiketi sasa hivi zitakuwa zinanunuliwa kwa mifumo mingi. Kwa the more unapoona, nunua tiketi hapo hapo, usijifikirie. Tanunua tiketi kwa njia ya simu, tanunua tiketi kwenye station zetu, tanunua tiketi kwa njia ya kimtandao. Tumeboresha njia nyingi, tutakuwa nawatangazia taratibu taratibu. Kwa kuanzia kesho mtaanza kuona hayo maeneo. Lakini leo pia tiketi zimeshaanza kuwekwa na pengine maeneo mtaanza kuyaona, lakini kesho tunazindua pia hayo maeneo. Usipite, utafanya kosa kubwa sana. Hapo hapo utapoona tiketi station ya Yanga nunua, kwa sababu tiketi zinakimbia hivi. Hii haijawahi kutokea, VIPA zikawa zimeisha kabla hazijazinduliwa, zimeshamalizika. Wanayanga wameonyesha kwa vitendo, jipigieni makofi wananchi. VIPA zimemalizika. Imetupa nguvu kama viongozi na wachezaji kwamba watu wanaitaka tamasha lao mwaka huu. Hakuna story nyingine, watu wanataka event yao. Sasa kesho kwenye uzinduzi tiketi pale pia zitamwagika. Kwa hiyo hakikisha ukitoka nyumbani, kama ni wa mzunguko, beba 5,000 yako uje pale upate tiketi 5,000 na kadi yako ya N-card. 5,000 na kadi yako ya N-card. Beba, njoo pale viwanja vya Zakiem, njoo makao makuu, tembea maeneo yote Dar es Salaam, ukuta station ya Yanga, nunua tiketi mapema, muda hakuna. Watu wana hamu na tamasha lao, watu wanataka tamasha lao. Kwa hiyo nikasema taarifa hii ni wape na ni muhimu wana Yanga wakaelewa kwamba tiketi zinakimbia, watu wawai mapema. Tuzalishe desturi mpya ya tiketi kuzikata mapema. Tamasha hili sasa kwa mwaka huu 2025 tukasema pia tuje na kauli mbiu mpya, tuje na slogan mpya ya tamasha ambayo tutaibeba kama wanayanga, na itakuwa slogan ya Young Africans kwa msimu wa 25 26. Sababu tulifikiria wakati tunafikiria kutengeneza hii slogan, tulifikiria ubingwa tumechukua mara ngapi? Mara 4 mfululizo. Haya, wapinzani wakubwa wa Yanga hapa ndani tumeshawashona mara 5 mfululizo. Tuje na slogan gani? Maana unajua wana Yanga sasa hivi hawataki zile slogan za kubeba matumaini. Yaani slogan za matumaini. Kwamba wanangu mwaka huu hatukubali unyonge, wana Yanga hawawezi hizo. Wana Yanga sio wanyonge. Tuje na slogan gani ambayo sasa itaonyesha ukubwa wetu na nini tunakitarget kwa msimu ujao. Tukakubaliana kwamba msimu wa 25 26 usiwe msimu wa maneno mengi, uwe msimu wa vitendo. Na vitendo hivi kwa sababu tumekuwa tukivifanya sana hapo, tumekuwa tukichukua ubingwa, Tukifunga watu, lakini watu bado hawakomi, watu bado wana hamu, watu bado miili inawasha. Kitaalam tukagundua kwamba dozi ambayo huwa tunaitoa haifiki, yaani watu hawafiki vizuri, pengine tu huwa tunapiga kistaarabu. Kwa tukasema msimu wa 25 26 kuanzia kwenye kilele cha wiki ya wananchi, slogan yetu iwe ni tunapiga kichwani tu. Tunapiga kichwani tu. Tunapiga kichwani tu. Yaani ukikutana na Yanga safari hii, sijui kwenye magoti, sijui kwenye mapaja, huko hatukugusi huko. Tunapiga wapi? Kichwani tu. Hapo ni mawili hapo. Tutangulie tukikuimbia kukupeleka kupumzika, au ndugu zako wakusanyike wakupeleke wodini Dodoma kule. Kichwa kishavurugika. Tukipiga kichwani maana yake tunacheza na mifumo ya ufahamu humu. Tunacheza na ubongo. Kwa hiyo mwaka huu hatuna tena story, hatutaki mazoea na watu. Mwaka huu waambieni Yanga wamesema mwaka huu hawatapiga tena sijui sehemu za tumbo, sijui wapi. Yanga wameshaacha hizo ngumi. Sasa hivi Yanga wanapiga wapi? Kichwani tu. Ngoja. Unaona hapa? Tumeweka na nyundo. Maana tungepiga mkofi kichwani. Ngoja. Tungeweka mkofi kichwani bado tumeweka nyundo. Inaitwa ikilia hii kichwani inalia bu. Maana ushafumua fuvu hapo. Shapasua fuvu tayari hapo. Kwa hiyo tumeweka nyundo. Lile nyundo ukiliona lile unajua lina kazi lile. Jana kama mliona msifikiri masia liko pale. Lile nyundo lina kazi lile. Ile ndo nyundo tunakwenda kumkabidhi Andy Boyeli, ule mnyundo tutamkabidhi Prince Dube, tunamkabidhi Pacome, ule tunampa Max ule mnyundo, tunampa Dumbia, tunampa Mudathir ule mnyundo. Na tunawaambia safari hii tukienda kwenye mechi wanangu, mnashika nyundo mkononi. Alafu mnapiga wapi? Hiyo ndiyo slogan yetu. Wiki ya wananchi 2025 Yanga wamesema wanakuja kupiga maeneo ya juu tukichwani humo. Sasa kama kuna mtu alikuwa nyuzi hazijakaa sawa akikutana na huu mnyundo wa Yanga mwaka huu. Huu mwaka? Nimwambia mimi hata mzee wangu nimwambia pia mzee Kamwe, umelia hapa umegongwa mara 5, ukaja ukalia mbele za watu. Yanga wanatugonga tu, wanatugonga. Safari Yanga wameshagaili. Kaambia mzee wangu, na hivyo tena hujui kufuga nywele unaupala. Nyundo la Yanga likikufikia. Nimwambia mzee Kamwe, make nywele hana na upala wake ule. Kwa ule mnyundo wa Yanga ukimfikia, na wapinzani wote ambao mnashabikia timu nyingine sio Yanga, mna kipara. Nyundo mnalo hili. Jitafuteni, mnajijua huko. Ukijua wewe ni mpinzani wa Yanga na huna nywele, nyundo la kuhusu hilo. Litafika kwenye utosi. Ti! Ndio tunavyokwenda hivi msimu huu. Yaani hatuna maneno maneno tena. Ni kukamata nyundo kwenda kwenye kazi. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, wala msitumie maneno mengi kuwaelezea watu kuhusu Yanga. Ukisikia mtu anaongea sana kuhusu Yanga, mwambie tu baba, Yanga wameandaa nyundo huko. Kuna nyundo yao wameiandaa na wamesema ukienda sasa hivi hiyo nyundo hawapigi kwenye ugoko, wamepanda juu, watapiga kichwani. Wapeni hizi salamu. Na hii sample inakwenda kuonekana Benjamin Mkapa tarehe 12 pale. Itakwenda kuonekana pale jinsi gani nyundo akikamata Andy Boyeli, tembo ule mnyundo akiukamata akiweka kwenye kichwa cha mtu. Hey, hey. Mtaona vizuri mnyundo akiushika Ibrahim Bacca na Frank Yasinki na Jobu pale na Mwamnyeto pale nyuma pale. Ulete wachezaji wako wa thank you wao wakutane na nyundo lile la Baka pale. Tafuta matatizo. Tafuta shida. Unatafuta shida ndugu, unatafuta shida. Tafutiana lawama. Na uzuri sasa hivi hapa, tunaelekea kufunga dirisha la usajili.
Kwa kama ukutumia muda vizuri, tusilaumiane mbele hapo. TFF kama wangefunga hata leo tu. Tusilaumiane mbele hapo. Muda wa kutosha ulikuwepo wa kufanya usajili na kuandaa timu. Sisi tumeshaandaa timu yetu na tumeshatoa nyundo letu hilo. Tunakwenda kwenye kazi sasa. Kwa hiyo tarehe 12, wananchi wenzangu, wana Yanga wenzangu, njooni kwa wingi Benjamin Mkapa. Nyie mtakuwa watu wa kwanza wenye bahati kushuhudia mnyundo wa Yanga ukifanya kazi kwenye vichwa vya watu. Na kwa sababu Bandari ametoka Kenya na Wakenya katikati hapa nao walikuwa wanatupiga piga maneno sana, nyundo itaanza naye kwa jirani. Tapiga Bandari kichwani, wapeleke nyumbani salamu. Bana, kule sio kuzuri kule. Kule ukifika unapokelewa vizuri, mnapiga story, baada ya hapo nyundo. Kwa maana nitumie fursa hii kuwaomba wana Yanga jamani. Tukateni tiketi. Zimeshaanza kuuzwa. Tiketi zilizokwisha ni za VIP A. VIP B zipo 30,000 tuwaini, VIP C zipo 15,000 tuwaini, machungwa 10,000 zipo, mzunguko 5,000 zipo. Makao makuu, station za Yanga kwa njia ya simu, nunua tiketi yako mapema. Lakini kesho sasa kwenye uzinduzi. Kesho kwenye uzinduzi. Ndoto yangu mimi ni Dar es Salaam iwe kijani na njano. Kutoka Tegeta, kutoka sijui wapi, Kigamboni, kutoka wapi, watu wote wafurike viwanja vya Zakhem kuanzia saa 5. Tunakwenda kuonyesha namna gani tamasha natakiwa lizinduliwe. Tamasha kubwa lizinduliwe kwa viwango vikubwa. Kabla sija, maana unajua hii tunapiga kichwani hii, Fumau ana shairi lake. Si ndio bana? Kabla sijakuleta au uje kwanza ndo maswali yake. Njoo. Njoo wapigie kidogo flavor ya tunapiga kichwani ikoje. Alafu twende sasa kwenye maswali.
Asante, asante.
Piga vitu bana.
Wananchi, wananchi kidogo Ally Kamwe.
Sawa.
Influencer Godi na wenzako kidogo wajue kwamba nyundo limefika. Mnyundo umefika.
Kesho Mbagala tuje. Manyundo tu. Sasa kichwa unapiga kichwa na fimbo. Maisha. Ni mwendo wa manyundo tu.
Hapa nikisema twenzetu ni kwa Mkapa tukapige kichwani tu, au sio? Twenzetu ni kwa Mkapa tukapige kichwani tu. Zipo siku nyingi za muhimu, sherehe na birthday, ila haizidi utamu wa siku ya Yanga Day, ila haizidi utamu wa siku ya Yanga Day. Ni siku yetu adhimu, twendeni tukaenjoy. Twenzetu ni kwa Mkapa tukapige kichwa. Twenzetu ni kwa Mkapa tukapige kichwa. Yanga tumeshusha vyuma vyote vinajua boli. Konte Asinki Kouma Edimundi na Boeli. Afrika itasimama kulipisha jambo hili. Twenzetu ni kwa Mkapa tukapige kichwa. Twenzetu ni kwa Mkapa tukapige kichwa. Celestini Ecua fullback Shabalala, Mohamed Doumbia winga ofenchi.
Press hiyo ambayo ilikuwa inaendelea kuhusiana na wananchi, afisa habari wa wananchi Ali Shaban Kamwe akizungumzia makubwa kuelekea katika siku ya wananchi, lakini amezungumza mengi sana maandalizi ya msimu mzima kwa wananchi katika mashindano mbalimbali ikiwa pamoja na Yanga Day, wachezaji waliowasajili, lakini pia message akipeleka kwa timu shiriki za ligi kuu ya NBC toka pale mwanzo ambako alikuwa akizungumza. Mimi sina la ziada hapa.